President Rigathi Gachagua, mawaziri ambao wako hapa, Mheshimiwa Moses Kuria na Waziri Zachary Njeru, Governor wa hapa Nakuru Susan Kihika and the First Gentleman, na viongozi wote ambao mmeweza kufika hapa leo, the fraternity of the clergy na Wakristo wote wa Korino wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa arwaru rĩu nĩ mauge, arĩa athĩni rĩu nĩ mauge, arĩa marũndĩtwo moige, ona me thĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũratha. Haleluya, haleluya. Mimi niko na furaha sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya upendo ambao umetuonyesha siku ya leo. Hatujazoea mambo kama haya. Hili ni thibitisho ya kwamba wewe ukiwa rais wetu na ukiwa baba yetu unatupenda. Na ninataka niseme, tangu ukiwa naibu wa rais, safari ya Wakorino umekuwa ukitembea na sisi. Tunakumbuka kule kote ambao tumetembea na wewe, and we really thank you. We want to thank you, Deputy President, kwa sababu pia wewe umetembea pamoja na sisi. Ni juzi tu tulikuwa pale Nyandarua na ulikuwa pamoja na sisi. Halafu mwaka uliopita tukawa na kongamano kule kaunti ya Embu, pia ulikuwa na sisi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu serikali yako imethibitisha ya kwamba unatupenda na umetuweka mahali karibu na roho yako. Nasema hivyo kwa sababu nyinyi wachungaji na Wakristo wa Korino, si ni siku mingi sana tumekutana, na wakati mwingine huko mbele tunakaa mahali hakuna hema kama hizi, si ndio? Lakini kwa upendo wako Mheshimiwa Rais, tumeona vile ambavyo umetusaidia na pia ukatuleta pamoja ili tumuombe Mungu na tusikie neno lake. Aliyezungumza neno la Mungu si amehubiri vizuri sana. Akasema tusiwe na deni lolote la mtu yeyote isipokuwa deni la kupenda jirani yako. Sasa huu ni upendo mkubwa, Mheshimiwa Rais. Secondly, I wish to thank you because in your workspace you have really accommodated the Akorino fraternity in your government. From where you sit, I am a witness. You have really accommodated us. We have come to you with requests, and you have always listened to us and granted us the requests that we have made. Your Excellency Deputy President, I wish also to acknowledge that in your workspace you have also accommodated the Akorino fraternity around yourself, including right now. So we don't take that for granted, na tunasema Mungu awabariki sana mnapoendelea kushirikiana na sisi. Mheshimiwa Rais, tulijuana na wewe mwaka wa 2017 wakati nilikuwa nawania kiti ya ubunge huko constituency ya Runyenjes, na tukawa marafiki. Na nataka nitangazie hawa wachungaji na Wakorino wote ambao wako hapa, I am a product of your mentorship. Wakati nilichaguliwa, Ulinishika mkono pamoja na viongozi wengine vijana, na umekuwa ukitembea na sisi every step of our political journey. And you even came very close to us and ensured that we won our elections in 2022. You have a space for the young leaders of this country, and we don't take that for granted. Mimi ombi langu unapoendelea huko mbele, na kwa sababu wakati nilichaguliwa mimi na nikiwa Mkorino hivi, uliona ni vyema because your party and your coalition formed government. Mimi uliona ni vyema niwe Mkorino wa kwanza kuwa mwenyekiti katika kamati ya kitaifa, which is the Departmental Committee on Labor in the National Assembly. From where I sit, I wish to confirm to you that zile safari zote ambazo umeenda huko Ulaya ukitafuta na ukitafuta nafasi za kazi kwa vijana wetu, Mheshimiwa Rais, Wakenya wengi vijana wameenda kufanya kazi. And as your chairman in that committee, I wish to confirm pia Wakorino wameingia hapo na wakaenda. Sasa mimi nakuomba, unajua nikiwa mwenyekiti najua mwezi ya 8 utakuwa unaenda Ujerumani, na kule unaenda kwa sababu utakuwa unaenda kuweka sahihi the bilateral labor agreement kati ya Kenya na Germany. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, hizo nafasi 250,000 ambazo zimepatikana kwa Wakenya, pia hapo katikati weka nafasi za Wakorino pia waende Ujerumani. Na wakati Wakorino wameenda hata huko nje hawajakuaibisha. It is just last week you were in the United States of America, and one of the panelists there, Your Excellency, was none other than David Wachira, who is a founder of a bank that is international called Wire. Na nafikiria hata David ako hapa na mmekutana naye juzi. And so hatutakuangusha. Tatu, Mheshimiwa Rais, in your government, because of the way you have come close to us, we have been accommodated. Na hapa nataka kusema kwa sababu ya mambo ya shule. Hapo mbeleni tumekuwa watoto wetu wanapita mitihani ya KCPE, wanachukuliwa shule mzuri, lakini wakienda kuripoti siku ya kwanza hivi, wakiwa hata wamefanya shopping, wanaambiwa hawataingia kwa sababu wao ni Wakorino. Lakini vile tumeona progressively kwa hii serikali yako, hizo shida zimeenda zikituondokea. And I wish to confirm 90% ya zile mashule zilikuwa zinakataa wamekubali. Wale wamebaki ni wachache sana. Sasa tungekuomba hao ambao wamebaki uzungumze na wao, kwa sababu wewe ndio mkubwa wetu, uwaambie hata Wakorino ni watu kama wengine na wanafaa kupata nafasi kusomea katika shule ambazo zimepatikana kwa taifa letu. Na wale ambao wanaingia kwa shule, this is a message from you, one of you. Mtie bidii zaidi, because going forward there are very many spaces and opportunities available. Sasa msome kwa bidii, mpite, na baba yetu wako hapa, Mheshimiwa Rais atatupanga. Mwisho, this is my request as a young leader in this country. Your Excellency, the President and Deputy President, we appreciate the mentorship that you have been doing to us young people. Sio mara ya kwanza umechukua sisi vijana ukatembea na sisi hapa na nje ya nchi, just to expose us to the issues.
of leadership. Sio mara ya kwanza tumeona naibu wa rais ukichukua sisi na unatutembeza huku na kule in the spirit of mentorship. My very humble prayer is that you don't abdicate that responsibility. Continue doing the mentorship. And this is the reason. You are our leaders today. But tomorrow, Kenya requires leaders. And those leaders will come from those that you have mentored. So continue doing it. Na ningependa pia vile tulikubaliana ile siku, ukuje pia ututembelee kule kaunti ya Embu, usalimie wale Wakorino wako kona ile, kwa sababu pia nao ni wengi sana. Unajua ukiangalia hivi utafikiria Wakorino wote wako hapa. Wale wako nyumbani ndio wengi, makanisani kwingine ndio wengi kuliko wale wako hapa. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana ndugu yangu Kalemba, na unajua singeweza kumkaribia hata kidogo kwa sababu najua ako home, mnaweza niletea shida, lakini kuna kitu hakuwaambia ama sijawaambia, niseme ama niwache, eh? Kalemba anachezaga mpira kwa bunge na kilemba, na yeye ni goalkeeper wa timu ya bunge, na the last time he was in the goal, Kalemba niseme, tulifungwa bao 7 kwa sababu alipoulizwa na coach, wewe Kalemba, sasa hii mabao yote, anasema kuna kitu mimi siwezi fanya, mpira ipigwe pale mbali ni dive kilemba ianguke. Hiyo siwezi fanya. Kwa hivyo ya kudive ikikuja, to be honest, Kalemba is a goalkeeper in the Bunge Football Club na anatushikia, na hiyo ya 7 ilikuwa ni Waganda kwa sababu ni vijana, lakini anatuokoaga sana kwa sababu he's a goalkeeper. Yeye ni mchezaji by the way, na tunakutana kwa gym, atoi kilemba, tunaenda kucheza football, atoi kilemba. Tunakushukuru. Ya mwisho kwa upande wangu Rais, tuko na kijiji hapa inaitwa Nyamaroto na Wamagata. Wakati Zack Njeru alipokuwa waziri kwa mambo ya mashamba, hawa ni squatters wameishi hapo for over 40 years. Tutaomba tu Rais, tulianza hiyo safari, yule ambaye amechukua hiyo hatamu, tutakuja kwa ofisi yako usukume yeye kidogo, mandugu zetu hapa Nyamaroto pamoja na Wamaga waweze kupata title deed zao, kwa sababu Zack had started, alikuwa ameendesha, lakini imekuja ikakwama kidogo. Nafikiria tutaweza. Asante sana. Unajua zamani, unajua mimi natoka hapa Tao na wanasemaga kuna methali ama ni msemo, Wakorino wanajulikana kwa eh? Kalemba anakuja ananiambia iko the only lady amechaguliwa Kenya nzima na ni Mkorino. Mheshimiwa huyu mrembo ambaye anachaguliwa hapa Gilgil. Tulitoka hapo kwake na gavana wetu kwenda kuzindua soko kubwa sana. So tuko na Mheshimiwa Rose, sorry, ambaye amechaguliwa hapo Gilgil kwanza town. And you can imagine how politics za town ziko, lakini mheshimiwa ambaye ni kwa dini wa Mkorino, yeye ni mheshimiwa MCA wa pale Gilgil. Huyu mwingine sijamjua lakini wa Murang'a. Oh, huyu ametoka huko kwa upande ile ya Murang'a. Pia ni Mkorino ambaye ni MCA. Tuwapigie makofi, hawajawachwa nyuma kwa sababu hawa ni watu na tunashukuru sana. And Rais, mimi si kijana, mimi naona na ninashukuru vile Kalemba anasema your mentorship for the young leaders. Mimi si mtu ya kuomba rais sasa ati atanimentor. Sisi tutaenda na wewe nyumbani ile wakati ikifika yako. Sisi tutaenda pamoja tu, twende tukapumzike, kwa sababu we have done our part. Na I will tell you, the president himself alitoka mbali sana akiwa ni mjumbe wa Eldoret North constituency kwa miaka 3, na ndani ya hiyo miaka 3 akafanywa waziri na akafanya vizuri sana. Kwa hivyo about mentorship, this country need leaders in future. Kwa hivyo ataendelea katika hiyo barabara Ya kuweza kuleta mentorship kwa vijana wetu, kushikilia nchi, but at the same time, na tunasema wakati alipochagua Rigathi kama deputy wake, sisi hatukuuliza swali kwa sababu yeye anajua ni kwa nini alimweka pale, na tunashukuru kwa sababu alimchukua na akamweka kama deputy wake, na sisi tutawasupport kwa sababu alipotuambia ni huyu, basi tukafunga macho. Na unajua mimi ni mwanafunzi wa KANU, ukiambiwa barabara ni hii, haulizi swali. Nikubalie tu ninapoondoka, former members of parliament, nimeona mheshimiwa wa zamani wa Mwea yuko hapa, ndugu yangu Bwana Gitau ambaye yuko hapa, asanti. Na pia tuko na Mheshimiwa Surau, Mohamed Surau ambaye alikuwa meya siku moja akasimama na Arama akaangushwa na Arama, yuko hapa. Sifikiri kuna mheshimiwa yote ambaye amekuja after this, kwa sababu nataka kumaliza. Okay. Sasa nimuite dada yangu Liza Chelule ambaye ni women representative wa hapa. Akimaliza mimi naondoka, yeye ataweza kualika mheshimiwa gavana wetu. Asanti sana na Mungu awabariki.
Okay. Your Excellency, our President, Mheshimiwa Daktari William Ruto, Your Excellency, our Deputy President, Mheshimiwa Rigathi, wajumbe wote wa Nakuru, wajumbe wote wa County Assembly, Mama Mheshimiwa wetu Madam Governor wa Nakuru County, jimbo letu la Nakuru, na viongozi wote ambayo wamefika hapa, viongozi wa kanisa ya Wakorino, tumefurahi sana kwa mkutano, tumefika hapa na tumefurahi na tumebarikiwa. Nataka kuchukua hii nafasi kushukuru mkutano huu, wenye walipanga hii mkutano na kuweka hapa Nakuru, sisi tumepata baraka siku ya leo. Na nashukuru His Excellency the President and His Excellency the Deputy President, every time wanakuja Nakuru kututembelea, hiyo peke yake ni ishara ya kutupenda. Nataka kuchukua hii nafasi, Your Excellency, kuwashukuru sana sababu mliweza kututembelea wakati tulikuwa na shida ya mafuriko ama floods. Your Excellency, nataka kukushukuru shukrani ya kipekee, shukrani ambayo sijasema for a long time. Mimi ni Liza Chelule, Mama County ya Nakuru, na kuna wakati ulinishikilia, umenishikilia tangu mbali sana, lakini kuna siku ulinilocate, your eyes located me wakati nilipokuwa mchanga kisiasa, na ukaninominate niwe senator. Uliponinominate, maisha yangu imebadilika, and I'm not going to take this for granted. And this is not going to be my last time to tell you thank you. But I'll still have a special way of thanking you because ulichange maisha yangu, ulichange maisha ya kwangu. Na leo hii ninasimama kama Mama County sababu you gave me a chance kuwa mwanasiasa na kuingia kwenye bunge. Na kushukuru sana. Mungu akulinde na Mungu akupatie amani unapotuongoza katika Kenya hii. Mungu akupatie amani, Mungu akupatie nguvu na akupatie baraka na hata hekima. And for real umetusaidia. Wacha niongee kama Mama County, niseme tunakushukuru sababu ulituongezea pesa kama women reps na tunaendelea na kazi yetu pale mashinani na kina mama. Na nataka kusema shukrani tena for another 500 million ambayo umetuongezea financial hii tunaenda. Ninaamini tutafanya kazi na kina mama. Kile kitu tu ningetaka kukuomba Rais, unapoona hawa kina mama wako hapa wameketi upande wangu wa kushoto na upande wangu wa kulia, kuna kazi wanafanya nyumbani. Kuna wenye wameandikwa kazi, lakini wale wako nyumbani hawakai bure. Wengine wanashona vikapu, wengine wanashona vitambaa, wengine wanashona masweta, wengine wanashona vibuyu, wengine wanashona vikapu, na wanataka kama wamama. Hawa wamama ni wale watu wamekushikilia mkono kabisa kutoka juu mpaka chini. Wengi wao ni kina mama. Na hawa kina mama wanaomba kwa kila market. Tunashukuru sababu ya mambo ya affordable housing, sababu ilipatia watoto wetu nafasi na hata ikaleta uwiano katikati ya miongoni mwa mafamily, sababu watoto wetu walipata kazi na sio vijana peke yao, hata wasichana walipata kazi. Tunaomba tu kama wamama kwamba kuna markets ambayo inajengwa sasa. Kuna markets mingi itajengwa katika nchi yetu ya Kenya. Wamama wa mashinani wanaomba hall kama hii mahali wamekaliwa na hawa Wakorino.
Hall kama hii ambayo tunaweza weka vitu vyetu, tunaweza weka masweta, tunaweza weka vibuyu, tunaweza kuweka anything, hata mishono yetu ya utamaduni tuweke na tuweze kumarket katika soko hilo. That kila soko tuwe na mahali tunaweka home crafts zetu kama kina mama katika dunia yetu, na tunataka ndani ya hiyo hall ikuwe na hub mahali tutawekewa computers ili tufanye mambo yetu pia kama wamama. Ni hayo, sina mengi, naunga mkono penye kitu mambo ya barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit, naunga mkono vile Mheshimiwa ya Gilgil amesema. May God bless Kenya, may God bless the Senate, may God bless the National Assembly, County Executive and County Assembly. Mimi ninapenda amani na ninapenda sana watu wote wakikaa kwa njia ya amani. Na ninataka kusema ninapoomba hizo zote, I'm not going to forget myself. God, as you remember to answer all those prayers ambaye nimekuletea.